Karibu sana kwenye kona ya kimataifa, ikiwa ni saa 11 sasa katika mambo. Tuanzie Taliban kule katika vyombo vya habari vya kimataifa sasa hivi habari ya mjini ni Taliban.
Eh.
Afghanistan namaanisha. Sasa bwana, Taliban wamesema hawataongeza muda wa kuhamishwa watu.
Okay.
Muda hauongezwi na ambaye atabaki asilaumiwe, wasilaumiwe wao Taliban.
Eh.
Ehe.
Ni sio onyo kwa majeshi. Wametoa onyo kwa majeshi ya kigeni kwamba
Ndio. Ehe. Si ndio wanaenda ndio wanaondoa watu kule.
swala la watu kuondoka Taliban Afghanistan linaweza kuendelea tu,
Lakini vikosi ndio havitakiwi kuwepo.
vikosi vya kigeni kuwepo Afghanistan mwisho tarehe 31. Atakaye kuwepo, atakaye bakia baada ya 31 mwezi huu ni halali yao na wasilaumiwe.
Lakini wanaohamisha watu ni hao hao wanajeshi.
Yes, asilimia kubwa ni wanajeshi,
Sasa itakuwa vipi?
lakini kuna watu wengine ambao kuna watu wanajeshi wapo kwa ajili ya kulinda tu utulivu na vitu vingine kama hivyo. Eh,
Lakini sasa nafikiri imekuja baada ya kumsikia Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, yeye anapanga kumshinikiza Rais wa Marekani kuhusiana na hiyo, hebu ongeza muda kuwepo pale kidogo, watu wahamishwe hamishwe.
Joe Biden kwamba aongeze muda kidogo. Mm.
Sasa mimi nachojaribu kuwaza, wanasubiri nini kama wanatakiwa kuondoka?
Sasa kuna watu wengine wako mbali. Unajua hii kitu imekuja ghafla. Kuna watu wengine hawajafanya maamuzi bado ya kuondoka.
Hujafanya maamuzi?
Eh, hiyo ipo hiyo.
Unakuwa unasubiri nini?
Ha?
Kwa staili hiyo bado unasubiri nini eti hujafanya maamuzi?
Mtu hajaamua kufanya maamuzi.
Au kuna watu wengine ni wazito tu kufanya maamuzi.
Unaona kweli kimenuka, lakini ngoja nisikilizie sikilizie, panaweza pakatulia labda.
Lakini si wao wanaoa pia kule hawa jamaa.
Unakuta labda una pisi kali iko pale usepe nayo, lakini yenyewe inagoma.
Una pisi kali unataka uondoke nayo. Lakini sijui kama wanaruhusiwa.
Yeah?
Sidhani kama wanaruhusiwa.
Kuondoka na wake zao.
Na umeenda kwenye kazi kwa mfano ya kulinda amani huko, alafu baadaye unatoka na mwanamke.
Inategemeana, ni makubaliano, ni ubinadamu
Kwa sababu pia kwenye issue ya usalama ni hatari.
eh.
Kwa wale
Lakini kama vipi kama mimi sio mwanajeshi
mimi nazungumzia sana sana wanajeshi. Kwa sababu ndio wengi walioko kule. Ila hata hao wengine hata kama sio mwanajeshi.
na yenyewe ni hatari,
Hivi kwa mfano ukapata nani, ukaoa binti kumbe ni Taliban kindakindaki wewe.
ni mtalibani.
Naona kuna utani mwingi mitandaoni. Nimeona picha moja, video moja. Mdada amevaa shungi lake safi kabisa.
Mm.
Ana nani bunduki anaisafisha akapiga juu, mtu kaandika house girl wa Afghanistan.
Kwamba wewe ni house girl wa Afghanistan.
Mwingine muuza kahawa, kweli alikuwa anabirika, sije kwenda kuswali mtu wa watu, pembeni hapa kuna chuma.
Wame kabeba bunduki. Kwa wenzetu mambo ya bunduki haya washayazoea, wanaona ni kitu cha kawaida tu. Yeah, yani wanaona ni kitu cha kawaida baba kurudi na bunduki na nini.
Mzaa.
Mimi nakumbuka siku moja kipindi fulani mimi nilikuwa okay, na shemeji yangu mimi ni mwanajeshi.
Okay.
Sawa bana. Sasa wakati mdogo nilienda kumtembelea. Ile bana yuko zake huko, sijui ilikuwaje kwaje kawaje, akarudi na mzigo nyumbani. Ule mdude ule wenyewe akarudi nao nyumbani. Alafu alipofika nadhani alihisi nimelala kwa sababu ni usiku.
Umestuka.
Kwa hiyo ile chuma akaisukuma akaisogeza akaiweka chini ya kitanda changu. Sasa sikia dude ile limewekwa pale chini.
Ukastuka.
Sikulala mpaka alipokuja kulitoa kwa sababu nilikuwa nahisi kama huu mzigo usije ukajifyatua eh? Ukajiani ukajikosea kosea tu.
Yaani ukajikosea afu ukapindua ukapiga juu, hata kama ungekosea ungepiga pembeni.
Eh, eh.
Au wewe sema mawazo ya kitoto ndugu yangu la.
Nilikuwa mtoto by the way. Twende kwenye story nyingine.
Yeah. Sasa story nyingine ni kuachiliwa kwa wanafunzi ambao walikuwa wametekwa. Ilikuwa ni mwezi uliopita, unakumbuka? Nigeria kule kuna visa vya utekaji sana.
Nigeria. Yes.
Sasa wanafunzi kama 15 hivyo wameachiliwa na wale wanani wa Boko Haram wale ambao wanawateka nyara watoto.
Ile inasemekana wapo kama 65 bado wanashikiliwa huko. Sasa kulikuwa kuna taarifa kwamba hawa jamaa waliokuwa wanawashikilia walikuwa wanataka walipwe pesa.
Ni kawaida huwa wanatangaza dau kwamba serikali ilipe dau fulani, na serikali inachokifanya sio serikali walipe hiyo pesa, lakini pia kwa sababu huwa wanakamata, wanawateka watoto wa kishua, wanaenda shule za ushuani ambazo wanajua wazazi wao wanayo pesa. Kwa wanawataka serikali mlete pesa fulani, lakini pia na wazazi mlete pesa. Kwa hiyo mtajichanga, wale wazazi watakaotimiza lile lengo lao ndio watoto wao wanaachiwa. Ndio maana unaona huwa wanaachiwa kwa mafungu.
Kwa hiyo unaona kwa mfano hawa walioachiwa kwenye hii kesi, wale watekaji walikuwa wanataka naira ni kama 500,000 pesa ya Nigeria sawa na dola za Kimarekani 1220 kwa kila kichwa.
Kila kichwa ambao ni kama inaenda kama milioni inaendaenda kwenye milioni 3 kwa Kitanzania.
Sasa sijui walitoa kwa mtoto. Sasa jamani kweli. Ila kama ni mzazi inabidi uwe mpole, uongo. Kama una hali inaruhusu inabidi utoe mtoto aachiliwe.
Utafanyaje sasa? Japo unaambiwa usije ukathubutu kunegotiate, kufanya unahitaji ile makubaliano, kunegotiate na gaidi, kwa sababu atarudia tena na tena.
Lakini sasa hawa serikali ya Nigeria mara nyingi imekuwa ikisema hawana muda wa kufanya makubaliano na nani na makundi ya namna hiyo. Kwa nafikiri labda huwa wanafanya kwa siri.
Huwa kuna utaratibu, kwa sababu kuna kipindi fulani walihitaji kiongozi wao waachiwe na serikali ilimwachia.
Kwenye pesa ndio inakuwa mtihani.
Umeelewa eh? Kwa hiyo usiseme kwamba huwa hamnegotiate wakati kuna baadhi ya matakwa yao huwa mnayatimiza. Nadhani tuishie hapo leo.
Poa.
Hiyo nyingine tutakuja nayo baadaye. Najisikia kama nina kiu ya bia hivi. Najisikia sikia kama nina kiu ya bia.
Yeah.
Niruhusiwe.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika. Hakuna nyingine